Tumikia Yanga kwa misimu miwili kwa mafanikio chini ya kocha Nasreddine Nabi. Amepoteza namba mbele ya Yao Kouassi aliye majeruhi kwa sasa. Nafasi kikosini kwa hivi sasa inachezwa na winga Dennis Nkane. Chanzo cha kuaminika kutoka kwa rafiki wa karibu wa mchezaji huyo kimeliambia Mwanaspoti, Kibwana ameandika barua ya kuomba kutolewa kwa mkopo katika dirisha dogo litakalofunguliwa katikati ya Disemba na kufungwa mwakani Januari. Nikimnukuu anasema ni kweli hana furaha ndani ya kikosi hicho kutokana na kupoteza nafasi ya kucheza, sio kikosi cha kwanza tu, hapati namba kabisa, hivyo ameandika barua ili atoke kwa mkopo dirisha lijalo, alisema mtoa taarifa huyo, na kuongeza timu ambazo zinatajwa kumhitaji mchezaji huyo ni KMC, Singida Black Stars, japo lolote linaweza kutokea kwenda kati ya hizo timu au timu nyingine ambazo zitaonyesha nia ya kumhitaji, kwa sababu mchezaji anataka sehemu ambayo atapata nafasi ya kucheza mara kwa mara ili kuboresha kiwango chake. Kibwana chini ya Gamondi hajapata nafasi ya kucheza mechi hata moja ya ligi kuu na amekuwa akikaa jukwani, huku mechi ya juzi dhidi ya Tabora United, wakati watetezi hao wakilala mabao 3-1, alianzia benchini na hakupata dakika hata moja ya kucheza. Wakati ikielezwa kuwa beki huyo wa kulia anapambana kuondoka katika dirisha dogo la usajili, endapo kocha Gamondi anayetajwa mbioni kuondolewa ndani ya Yanga kutokana na mwenendo usioridhisha wa timu, huenda uongozi ukamshawishi mchezaji huyo kubaki. Beki huyo wa kulia mwanzoni mwa msimu huu aliongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia timu hiyo hadi mwaka 2026, hivyo hatima ya kuondoka kwake ipo mikononi mwa uongozi wa timu hiyo kuamua kumwachia au kuendelea kusugua bench. Alitua Jangwani akitokea.